Hayo yameelezwa na baadhi ya viongozi wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali walioshiriki mkutano wa kujadili changamoto zinazoikabili sekta ya afya, ambapo wamesema takwimu hizo ni kwa mujibu wa utafiti uliofanywa mwaka jana na kushauri ziara za kushtukiza za viongozi zisiishie kutatua tatizo wanalokutana nalo, bali waliangalie kwa mapana yake, kwani ni mfumo mzima wa afya una matatizo.
Idara ya dawa, utaona kwamba pesa iliyotakiwa au iliyotarajiwa kutengwa kwa ajili ya kutosheleza utoaji wa upatikanaji wa dawa na vifaa tiba ilitakiwa iwe bilioni 400, 540, lakini iliyotengwa ni upungufu ya bilioni 80, hata nusu haijafika. Kwa hiyo utaona sasa, kwa mfano, haya malalamiko mengi ambayo yanalalamikiwa na wananchi pamoja na wanasiasa kwamba dawa hazipo kwenye hospitali zinatokana na kwamba bajeti iliyotengwa kwa ajili ya kununua dawa haikuwa ya kutosha.
Naibu Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Suleiman Jafo amesema serikali imejipanga kutenga bajeti ya kutosha na haitarajii fedha za kununulia dawa au vifaa tiba zitakapopelekwa mikoani zitatumika kwa kazi nyingine, na kuongeza kuwa uwekaji wa nembo kwenye dawa za serikali umesaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza wizi wa madawa.
Kuna mapungufu ambayo lazima tuyafanyie kazi, hasa mapungufu ya kibajeti. Hili tarajio letu kwa mwaka huu ni kwamba kuhakikisha kwamba tunatenga bajeti ya kutosha ili mradi kuweza kutoa tatizo la upungufu wa madawa. Lakini sio bajeti jambo moja, lakini usimamizi wa bajeti na ufuatiliaji ni jambo lingine. Ndio maana sisi ofisi ya Rais TAMISEMI tumejipanga sana safari hii kuhakikisha kwamba hata katika swala zima local government zenyewe, hospitali zetu za wilaya, hospitali zetu za mikoa, hali kadhalika zahanati zetu, collection ya mapato inakuwa maximum. Ndio maana Watanzania watakumbuka kwamba tulivyoapishwa, ofisi yetu ilifanya kazi kubwa sana ya kuintroduce mifumo ya ukusanyaji wa fedha kwa kutumia elektroniki.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.